Hayo yakijiri, naye kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2027 iwapo Wakenya watataka huduma zake kama kiongozi wa nchi.
Naam, akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa chuo maalum cha TVET eneo bunge la Kibra, Raila alimtaka tena Rais William Ruto kutekeleza mapendekezo ya ripoti maalum ya kamati ya kitaifa ya uwiano.
Na Seth Olale alikuwepo, hapa taarifa yake.
Kinara wa Azimio la Umoja alizuru shule ya msingi ya Toi kwa uzinduzi maalum wa chuo cha kwanza cha TVET katika eneo bunge la Kibra jijini Nairobi. Hapa suala la Raila kuwania wenyekiti wa tume ya muungano wa bara Afrika likatawala ndimi za wanenaji.
Nakula breakfast Nairobi, lunch nakula Addis Ababa, dinner narudi tena Nairobi hapa hapa.
Baba, your name alone is enough to make you the chair of AUC. Watu wasitutishe hapa, wanatuambia oh, ati tusipofuata laini, ati tuache kuwa viongozi wa upinzani, ati watanyima baba kura.
Raila Odinga akitangaza kwamba atatimiza wito ya Wakenya iwapo watamtaka awanie kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na mkinitaka, mkiniita, nitaitika. Sawa sawa. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika.
Aidha, Raila alimrai tena Rais William Ruto kutekeleza mapendekezo ya ripoti maalum ya kamati ya kitaifa ya uwiano kwa ukamilifu. Wakati huo huo, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya na kinara wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi pamoja na kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa wanataka matakwa ya Wakenya yanayohusu hali ya uchumi kuzingatiwa kwenye utekelezaji wa ripoti ya NADCO.
What you are seeing today is the beginning of a platform where we are saying we no longer can take this anymore. And we are even wondering kama 4 years is too far.
Kuna suala nyeti linaloguza kila Mkenya ukiwa hapa siku ya leo, uwe mwalimu, uwe muuguzi, uwe mkulima, hilo ni swala la gharama ya maisha.
Nikiitwa nitaitika kutumikia wana Kenya. Oh,
Seth Olale, Runinga ya Citizen.